Naitwa Donatila Vedasto, ni katibu tawala msaidizi sehemu ya viwanda, biashara na uwekezaji, lakini pia ni mwenyekiti wa kamati ya usimamizi au utoaji wa mikopo ya asilimia 10, ambapo kimsingi nasimamia halmashauri namna ya utoaji wa mikopo hiyo. Kimsingi leo tuko mahali hapa, tumefanya kikao chetu cha usimamizi wa mikopo ya asilimia 10 ambapo waratibu wote katika halmashauri zote za mkoa wa Singida wamehudhuria kikao hiki, pia na pamoja na wenye viti, madasi au makatibu tawala wa wilaya ambao katika wilaya ya kwao wao ndio wasimamizi wakuu wa mikopo hiyo. Tuko kwenye kikao hichi kazi ambacho ni cha msingi na kikao chetu cha kwanza. Tumekuja kufanya tathmini kwanza namna ya jinsi mikopo ambayo imetolewa kwa awamu ambayo imeisha kwa maana ya kota ya kwanza, yani kuanzia mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 9. Lakini pia tumekuja kutoa elimu au kusisitizana au kuelekezana pale ambapo kuna mapungufu. Ukiwa hizo asilimia 10 zinatolewa kwa watu ambao ni wanawake, vijana pamoja na watu wenye uhitaji maalum. Kwa hiyo vikundi vyote ambavyo vimetolewa mikopo vimesajiliwa na tuendelea kusajili vikundi vyote ambavyo viko vinahitaji mkopo kwa kasi na tunahakikisha wote wanapata mikopo. Kama mnavyojua sasa hivi tunahitaji kukuza uchumi hususani kwa vijana waweze kupata ajira. Kwa hiyo tuko imara na tunaweza kuhakikisha vikundi vyote vinasajiliwa hususani vya vijana, wanawake na uhitaji maalum, ili pesa zote ambazo zinatakiwa kutolewa kwenye halmashauri ziweze kutolewa, na tunaamini kabisa kota hii ambayo imeanza mwezi wa 10 tunaenda kufanya vizuri na tunahakikisha halmashauri tunaenda kutoa mikopo kwa watu ambao wanahitajika. Kwa hiyo tunatarajia kukuza uchumi wetu kupitia kwenye mikopo ambayo inakutolewa kwa vijana. Kama alivyoelekeza katibu tawala wa mkoa Dr. Fatuma Mganga, ametoa maelekezo kuhakikisha hizo mikopo zinatolewa kwa wakati. Lengo lilikuwa ni moja tu, kukuza uchumi wa mkoa wetu wa Singida na kutoka kwenye huo umaskini ambao anasema kwamba mkoa wa umaskini. Sisi tunasema kwamba mkoa wetu wa Singida sio umaskini, na kupitia katika mkoa wa mikopo ya asilimia 10 tunaenda kunyanyua uchumi wa mkoa wetu wa Singida. Kwa hiyo kimsingi tuko mahali hapa kwa ajili ya kufanya tathmini, lakini pia kuelekezana cha kufanya ili tuweze kufanya kazi bora kwa ajili ya utoaji wa mikopo hususan kwa vijana ambao tunaona kabisa kuna wingu kubwa sana la vijana hawana ajira. Kwa hiyo tunaamini kwamba tukitoa mikopo kwa vijana wetu kwa kufuata kanuni, taratibu na sheria, tunaenda kutoa ajira kubwa sana kwa vijana, kwa sababu wataenda kujiajiri na mwisho wa siku wataenda kupata kipato na uchumi wa Singida utaenda kukua.